Wakati tukio la mwandishi na mhariri wa gazeti la Kiingereza la The Guardian Finnegan Simbeye kuokotwa akiwa hajitambui huko Bunju jijini Dar es Salaam likiibua mambo mazito, mama mwenye umri wa miaka 70 Lightness Mavura na bintiye Judica Msuya mwenye umri wa miaka 37 wanadaiwa kuuawa kinyama. Uwazi lina kisa na mkasa wa kutisha. Simbeye aliokotwa siku ya juzi Jumapili asubuhi akiwa hajitambui na majeraha yaliyoonyesha kupigwa mno, hivyo kuibua gumzo, huko mama huyo na bintiye miili yao ikikutwa kwenye shimo la choo. Kwa mujibu wa mashuhuda wetu, mama na bintiye huyo wakazi wa kijiji cha Msangeni wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro waliibua sintofahamu baada ya miili kukutwa kwenye shimo la choo ikiwa imeharibika na kutoa harufu kali iliyokuwa imesambaa. Mashuhuda hao walieleza Uwazi kuwa miili hiyo iligundulika hivi karibuni baada ya ndugu kutowaona wawili hao kwa muda mrefu, huku nyumba yao ikibaki milango wazi. Mmoja wa watoto wa marehemu aishie jijini Arusha alieleza Uwazi kwamba alifika nyumbani kwa mama yake huyo Machi 22 mwaka huu kwa lengo la kumjulia hali baada ya kutopatikana kwenye simu yake ya mkononi kila alipompigia, hivyo akaona aende kujua kulikoni, kwa nini mama hapatikani. Anaeleza, nilipofika nyumbani kwa mama yangu nilishangaa kukuta mlango ukiwa wazi na mazingira ya ndani yakiwa ni machafu mno, kinyume na nilivyozoea kuikuta nyumba ikiwa safi. Alisema kuwa katika kuzunguka kutazama mazingira ya nyumbani hapo alipigwa na butwaa kukuta mbuzi waliofugwa na mama na binti huyo wakiwa bado wamefungiwa ndani huku hali zao zikiwa zimedhoofu. Alieleza jambo hilo lilimpa mashaka na kumlazimu kuomba msaada kwa majirani na ndugu zake wengine ili wafike nyumbani kwa mama yake, akitaka kujua kilichokuwa kikiendelea nyumbani hapo na kwamba hakumkuta mama na dada yake, hivyo alitaka kujua mahali walipo. Daimaeli alisema kuwa mara baada ya ndugu na majirani kufika, walianza kumtafuta marehemu na mwanae. Walipozunguka nyuma ya nyumba, walisikia harufu isiyokuwa ya kawaida, na walipofuatilia waligundua kuwa ilikuwa ikitokea kwenye shimo la choo lililopo nyumbani hapo. Baadaye waliamua kumulika na tochi ndani ya shimo, ndipo hapo walipoiona miili ya marehemu hao ikiwa imeharibika vibaya na kuwa ndio ilikuwa ikitoa harufu kali nyumbani hapo. Daimaeli alieleza kuwa baada ya kubaini miili hiyo walitoa taarifa polisi ambao walifika na kuitoa miili hiyo kisha kufunga kwenye mifuko ya nailoni kutokana na kuharibika kwa kutoa harufu kali, kisha kwenda kuhifadhi kwa ajili ya uchunguzi na taratibu. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu watatu ambao ni ndugu wa marehemu hao wanaoshukiwa kuhusika na tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro SACP Hamisi Isa aliwataja watuhumiwa hao kuwa ni mkwe wa marehemu aitwaye Samuel au mtumishi Paul Robert na Sadiki Robert ambao ni watoto wa kaka yake mama marehemu. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadai kuwa kabla ya tukio hilo watuhumiwa hao walikuwa na mgogoro wa kifamilia na marehemu Lightness, hivyo ndugu wa familia hiyo waliomba uchunguzi ufanyike na haki ipatikane, kwani ni tukio la kinyama zaidi kutokea kijijini hapo. Aliyekusomea habari hii ni mimi Given Mashishanga, lakini imeandikwa na mwandishi wetu kutoka huko Kilimanjaro. Zaidi tu ni kukumbusha mtazamaji wa Global TV, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.